Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunasonga mbele katika swala hili la nyota adui. Lazima tuzingatie umri, lazima tuzingatie vigezo. Kuna watu ambao hasa wanaume wameambiwa waoe wanawake wenye vigezo fulani. Wapo ambao wameambiwa wale wachika, wapo ambao wameambiwa wanawake wale wawe wakubwa kuliko wao. Tutafafanua huko tunapofika. Lakini kwa ujumla wake, wale ambao tukiondoa hao waliopewa hiyo nafasi, si vyema kwa mwanamke na mwanaume kufanana rika, sio vyema. Kwa walio wengi, mwanaume anatakiwa azidi umri. Kwenye nyota mbili tu ndo kuna sifa ya mmoja apate mke aliyeachika, kwa huenda hata kama huyo mke akawa mdogo kwake, lakini awe amewahi kuishi na wanaume katika au mwanaume katika maisha ya ndoa au maisha ya mke na mume pika pakua, kimila na desturi kwamba kitendo cha kwa mke uko naye ndani anakupikia na maisha yanaendelea, basi hiyo ni ndoa. Na mmoja anatakiwa kwamba apate mke ambaye amemzidi umri. Sasa hapo tutakwenda huko kwenye darasa, tutaelewana vizuri. Lakini katika akili za kawaida tuweke sawa hapa. Kwa nini ipo hivi? Kuondoa mabishano, kuondoa madharau, kuondoa migongano ambayo inashusha nyota. Kwa sababu kuna aina ya migongano ambayo inatokea kwenye mapenzi na inakuwa ni sababu ya nyota ya husika ya mtu kushuka. Ni kwa sababu tu mpo kwenye rika moja. Kwa hiyo kwa kuwa mpo kwenye rika moja, basi madharau ambayo mnaweza kuleteana basi itakuwa ni sehemu ya kushushwa nyota, na hasa nyota ya mwanaume ikishuka, kwamba mwanamke kafaulu kufanya vitendo ambavyo vinamshusha nyota mume wake, basi hiyo ni sababu ya uchumi kuharibika. Hiyo ni sababu ya mambo yake yasiende kama yalivyokusudiwa. Lakini pia tusisahau katika darasa hili swala la kuwa na mke zaidi ya mmoja lina faida kubwa sana. Ili mtu aishi maisha marefu, mwanaume basi anastahili kuwa na mke zaidi ya mmoja. Ili mtu kufanya nyota yake iwe endelee kuwa na nguvu, basi anastahili kuwa na mke zaidi ya mmoja. Kwa kila anapohisi kwamba mkewe wamezoeana sana au wake zake wamezoeana sana, kiasi kwamba wameanza kumuona wa kawaida, basi ni vizuri yeye akaweka mke mwingine ili kuendelea kuifanya nyota yake iwe na nguvu. Lakini faida zaidi ni kwamba Mungu anataka mtoto wa kike amwombee mema mume wake mara kwa mara. Sasa kwa ajili hii, wakati tuliokuwa nao ni wakati ambao hatuna tunasema ni wakati wa haki sawa, kwa hatuna yupi yuko chini yupi yuko juu. Sasa hapo kidogo panaleta mkanganyiko hasa kwa wanawake, ni kutokana na idadi kubwa ya wanawake, hata kama wanao ufahamu huo, lakini si rahisi wao kukubali. Lakini hii ni faida kubwa sana kwa mwanaume, ili aishi maisha marefu, ili aendelee kuwa na heshima yake, ili aendelee kutengeneza uchumi, basi ni vyema nyota yake iheshimiwe. Sasa ili aheshimiwe, maana yake ni kwamba kama mke wamezoeana sana, akiongeza mke mwingine na yule mke wa kwanza akabaki, hata yule mke wa kwanza atamheshimu. Tukienda mbali zaidi, ubongo, ili kupata misisimko katika tendo la ndoa, basi mwanaume tunasema kwamba anastahili kuwa na mke zaidi ya mmoja, kwa sababu wanaume tuna siku 90 tu, miezi 3 hadi 4. Ikifika 6, mkeo ni wa kawaida kabisa kwenye akili yako.
Unahitaji yule ambaye hujawahi kumtambua. Sasa ukiwa nao wawili, watatu, wanne, watano kwa uwezo wako, lakini si kuchapuka. Nazungumzia ndoa hapa, nazungumzia mahusiano ya nyumba. Ina faida kwa sababu kitendo cha kupata mke mpya na akaja kutengeneza maisha na wewe mkaanza kuzaa, maanake atatengeneza ndoto za watoto zake ziwe bora. Hasara ipo kubwa sana kwa mwanaume yoyote ambaye ana mke mmoja, kwa sababu baada ya kupata watoto na baada ya watoto kufika umri fulani, yani wakubwa wakubwa, mama mapenzi yanahama, yanatoka kwa baba yanakwenda kwa watoto, na hasa akiwa na watoto wa kiume, mapenzi yake yatakuwa sana yapo kwa watoto zake. Kwa hiyo hata mema anayeombea sana kwa watoto zake, hata heshima. Yani yuko mama anashtuka kwa kumwona mwanae wa kiume mkubwa ameingia katika mji wake kuliko mume wake ameingia katika mji wake. Hiki ni kitu kipekee nitakisema, si nikisemeje, maanake ni kitu ambacho kinaua mno. Mama, kitendo cha kwamba ndani ya nyumba akili yake, ndoto zake, fikra zake zipo kwa mwanae wa kiume, na hapo ndipo utakapogundua hata matatizo mengi ya kindoa kwa mama mkwe. Wanawake wakilalamikia hili ni kutokana mama akili zake zote zimeendelea kumtazama mtoto wake wa kiume au watoto zake wa kiume, na wachache wao mpaka watoto zao wa kike. Sasa kitendo kile, kama baba yuko katika ile nyumba na tayari mama anamwangalia mtoto wake wa kiume au watoto zake wa kiume zaidi, maana yake pia atakuwa anawaombea mema watoto zaidi kuliko mume wake. Na kama nimewaambia kwenye mila na desturi kwamba mwanamke ni mkubwa ndani ya nyumba, mwanamke ndo anapokea ripoti zote ndani ya nyumba zinazotokana na viumbe wasioonekana katika muundo wa nyota 12, wale walioruhusiwa na Mwenyezi Mungu. Sasa hali hii utagundua kwamba ndio sababu moja wapo pia ya baba wengi kufa na kuacha wanawake zao. Maana yake anaingia kwenye unyonge, anaona heshima yake haipo, anaona kupuuzwa, hapati furaha, nafsi yake inazidi kunyongea. Amebakia kuwa baba tu, yani hivyo, lakini sio yule wa kuonekana mwanaume huyu sasa ameingia. Na huenda umri umeshasogea, pengine mama yake naye ameshaondoka duniani au ameshakuwa mzee, basi hata kupata faraja ya maombi mema kwa kutoka kwa mwanamke, hata kama ni mama yake na yeye, inashindikana. Inakuwa sababu ya yeye kuingia kwenye matatizo na kupoteza uhai wake, kupokea magonjwa katika mwili wake, kupoteza uchumi wake, kupoteza mali zake, na kuonekana kwamba sasa mzee sio akili yake imefeli. Yani anakutana na marawama. Najua hili jambo mnalifahamu vizuri sana. Namna gani utaliokoa? Lazima uwe baba mtemi. Baba mtemi kivipi? Baba ambaye una hakika kwamba hawa ni watoto wameshakuwa na wanaungana na mama yao, na mama naye anaungana na watoto, basi wewe huna sababu ya kuwakimbia, ila una sababu ya kuongeza mke. Una sababu ya kuongeza mke ili ulete binadamu mpya atakaye kuja kukujengea heshima. Baada ya kuleta binadamu mpya na yule wa zamani mkeo yule yupo, naye yule mke akiingiza ushindani na yule mke mdogo wa kukupenda, wewe unapata faida. Nafanya maandalizi ili lile darasa la nyota adui likawakae sawa sawa, na uweze kujiangalia na uweze kuangalia watu waliokuzunguka, hata uangalie wazazi wako upate cha kujifunza.
Na ujirekebishe wewe kama ni mwanaume, manake ukifika nyumbani wewe wa kwako ni mama, baba hapana. Ni kosa, ni kosa. Utamlilia wewe baba yako, ataondoka katika ulimwengu ese, ataondoka. Hakikisha pia baba mpe haki zake bwana. Simesema haki sawa? Mpe pia baba haki zake, mwelewe kwamba naye huyo ni binadamu. Na jambo lililojificha, akina mama kwa wakati huo wanapotezaga uwezo. Unajua akina mama wanakwenda katika umri baada ya miaka 38 mpaka 45, kuna mabadiliko wanayapata katika mwili mpaka kufika miaka 50 na 55. Kitendo cha yeye kufikia wakati wa kukata hedhi zake, ile hedhi imekuwa imekata, anaingia kwenye mabadiliko makubwa sana ya kiafya. Na yale mabadiliko ambayo anaingia nayo, anapoteza uwezo mkubwa sana kusikia tendo la ndoa. Na anapopoteza ile kitu, inamletea hasira nyingi sana za kumchukia mume wake na kumpuuzia. Ni vizuri kwa wakati ule, kama ingekuwa inawezekana naye apate mume mpya, basi ingekuwa bora. Lakini kwa kuwa bado yuko kwenye ile ndoa, inaleta sababu ya kupuuza kabisa ile ndoa, kumkataa kataa mume wake kitandani. Kitendo kile kinamfanya baba achapuke. Baba akichapuka anaonekana muovu, familia inamsema, watoto wanamsema, mama anamsema, jamii pia inamsema. Inakuwaje? Anaingia kwenye wakati mgumu sana huyu baba. Sisi wanaume hata uende na umri gani, ndio maana kuna ile kauli kwamba ng'ombe azeeki maini. Japokuwa kwa wakati tuliokuwa nao, aina ya watu kula mavyakula tofauti tofauti inafanya kwamba watu wapoteze uwezo wa tendo, lakini mimi huwa nakataaga mwanaume ambaye yuko sawa katika mwili wake, utagundua kwamba anaweza kupoteza hamu ya tendo kwa mkewe, lakini si kana kwamba anashindwa kufanya tendo kwa mke mwingine. Mkewe amepoteza hamu ya tendo, lakini kama akienda kwa wanawake wengine anapata msisimko, anapata uwezo wa kufanya tendo. Sasa hiki ni kitu ambacho kidogo kama kimekaa kwenye mazingira magumu kukifafanua kwa undani, lakini niseme kwamba mwili wa mama na mwili wa baba ni miili miwili tofauti. Mama hata kama hajisikii ndani ya nyumba, ana uwezo wa kujifanya anajisikia kwa kuridhisha ndoa. Lakini baba akikosa kujisikia ndani ya nyumba, haiwezekani tendo kufanyika. Nafikiri wakubwa hapa mnakuwa mmenielewa kwa undani sana. Sasa hiki kitu tunahitaji kuwa na umakini nacho, hasa wanaume. Maana yake kwamba katika mila na desturi, ndio maana wazee wetu waligundua kuishi na mke zaidi ya mmoja. Waligundua haya madhara na waliona kwamba ili mtu aishi maisha marefu anahitaji kuwa na furaha, anahitaji kuwa na amani, na anahitaji kuheshimiwa, na anahitaji kuona uchumi wake unaendelea. Sasa ili uchumi uendelee, ili uwe na moyo wenye amani, uendelee kuwa na furaha ya mwili na matendo la ndoa, basi lazima hivi vitu vingapi hivi? Vinne. Macho yaone katika msisimko, masikio yasikie maneno ya msisimko, mdomo wako upate nafasi ya kusema maneno ambayo atafurahika, yani atapokelewa na mpenzi wake. Pua zake ziweze kusikia harufu tofauti ambazo atazifurahia, ili ubongo ukafanye kazi, damu ikachemke, moyo ukaongeze spidi ya mihemko ya tendo la ndoa, damu isafishike vizuri na kukimbiza magonjwa katika mwili. Hiki ni kitu niseme kwamba Labda kama na uwezo mdogo sana kukieleza kutokana na mazingira ambayo tunatumia, kwamba hapa tuko kwenye public, tuseme tunapozungumza vitu kwenye mtandao viko public, kwa hiyo lazima tuzingatie maneno mengine tusiyaseme, lakini wale waliovuka umri wanapata kidogo kuinamisha vichwa vyao na kugundua na maanisha nini. Sasa hiki ni kitu ambacho tunatakiwa tukifahamu kabla hatujasonga mbele na darasa, kwa sababu leo umempata mke au umepata mume ambaye unaendana naye katika nyota, na hii inawasaidia sana vijana ambao bado hawajaoa, vijana ambao bado hawajaolewa. Lakini kwa wale ambao wameshaoa na kuolewa, labda ni kuongeza, labda kutoa ruksa tuongeze mtu, manake nimeshagundua tatizo lilipo. Manake sana upate utambuzi. Unajua tunatoa elimu ili wewe upate utambuzi, ujue shida na changamoto, faida unazozipata zinatokana na nini. Watu hawajui, na kwa kuwa hawajui wako bize kutafuta uchawi, kusikia habari ya mchawi, wachawi, shetani. Lakini ukweli kuna mengi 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 sana yaliyojificha katika nyota 12. Katika elimu ya mila na desturi na muundo wa nyota 12, kama nilivyowaambia, ukisema nyota 12 hapo umeshataja wiki, umeshataja mwezi, umeshataja mwaka, kwa sababu mwaka ni miezi 12. Na uelewa tu kama mwaka ni miezi 12, ina maana kila mwezi una nyota yake. Yaani kama vile Machi nyota ya punda, sijui utakwenda sijui Septemba nyota sio ya mizani, sijui utakwenda Agosti nyota ya mashuke, utakwenda sijui Januari nyota ya mbuzi, utakwenda sijui Februari nyota gani sijui ya nini, Februari nyota ya mshale, Utakwenda Aprili nyota ya ng'ombe, Hivyo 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 tunabadilishana miezi jamani. Kwa miezi 12 ni nyota 12. Jumapili mpaka Jumamosi nyota 12. Majina yetu herufi A mpaka Z nyota 12. Na kila saa kuna nguvu ya nyota kwa kila siku. Kuna mengi yamejificha, mengi sana yamejificha. Kwa tunapo hapa hapa utulize akili yako vizuri ili uweze kujifunza na ujue namna gani ya kuishi sawa katika muundo wa nyota 12. Kwa hatuzungumzi katika mifumo ya imani, tunazungumza katika mifumo ya mila na desturi zetu. Katika muundo wa nyota 12 katika imani za kimila hakuna limiti ya ndoa kwa wanaume, na hakuna niseme hiki kitu kwamba tuseme nini, kukosea ndoa na kutoa talaka. Hapana, hapana. Kwenye mila na desturi inaruhusika mke kuwa na sababu za kuikataa ndoa, lakini mwanaume hairuhusiwi kuacha mke, ila mwanaume inabidi tu amwache mke kwa sababu yule mke hataki hivyo. Lakini sio kwamba umekosea mke ukamwacha, umekosea ongeza. Hicho ndo kinachofundishika katika mila na desturi. Umekosea wa mwanzo, ongeza wa pili. Hivyo kama huyu mke sasa hataki, hapo huwezi kumng'ang'ania, maanake hataki. Anataka kuondoka, hataki. Huwezi kumng'ang'ania. Nitasema hayo mengi siku nyingine, lakini leo hii nimemalizia hapa ili tuje kuliandaa darasa letu kwa kiwango kizuri. Ulipokee hilo darasa ambalo tutazungumzia herufi A mpaka Z, nyota 12 katika muundo wa mapenzi na kuzifahamu nyota adui namna gani zitaweza kukupa madhara na kufahamu kwa nini uoe nyota sahihi katika nyota yako, yani muoane katika usahihi kinyota ili kutengeneza faida ya kimaisha na afya na uchumi na uhai.
Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV na ni follow kwenye TikTok na Instagram kama AliKK 2021.